Mkaribishe sista kwa makofi na vigelegele. Sista wetu tunda la kanisa ilo ilo tunda la kanisa. Sista wetu ilo ilo anapendeza.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo 2025 mahujaji katika matumaini. Nadhani mimi sio mgeni, niko nanyi mara nyingi katika kongamano mbalimbali. Basi kwa wengine labda ambao walikuwa hawakuwa kwenye kundi, naitwa Sister Maria Seraphia Lohii, mtawa wa shirika la mabinti wa Maria. Niko mlezi mhamasishaji wa mashirika ya kipapa. Tuko pamoja. Nafanya utume wangu katika parokia ya Usongo, Jimbo Kuu Tabora. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia nafasi ya hija sisi kama watoto. Ni nafasi nzuri Mungu ametupatia nafasi kama hii, ni juu ya kila mmoja wetu atumie. Tumeshamaliza njia ya msalaba, sasa tunaendelea. Tukiangalia sisi ni shirika la kipapa. Mwaka ni mtakatifu. Kuna mashirika manne ya kipapa, mashirika ambayo mimi nimeyazingatia. Sasa naona shirika lile la nne mtanisaidia nini? Kuna shirika ya uenezaji Injili, lile la nne huwa mimi nalisahau, naomba msaada wenu. Ni shirika gani la nne? Shirika la nne, naomba msaada kutoka kwa wale watoto wa Utoto Mtakatifu. Shirika la nne, shirika la Utoto Mtakatifu. Nilifikiri mungechangamka kusema shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu. Kumbe hiyo hija ni ya watoto. Kwa hiyo ni ya watoto wa shirika la Utoto Mtakatifu wa Yesu. Kuna mtoto mwingine ukikutana anasema mimi siko kwenye shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu. Kumbe utoto wako wenyewe ndiyo shirika Utoto Mtakatifu. Wewe ni mtoto wa Yesu. Mara nyingi kwenye nembo yetu ya t-shirt tumeweka mtoto Yesu wa Paraboli, hasa sisi jimbo la Tabora. Kwa maana hiyo sasa, mwaka mtakatifu, mwaka mtakatifu, sisi ni shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu. Hebu tujishangilie. Mwaka mtakatifu. Sasa kati yenu watoto, nani ataweza kuniambia kwamba katika Tanzania kuna majimbo mangapi? Saba. Ehe, ni saba. Majimbo mangapi? Na mwaka mtakatifu kila jimbo wanafanya hija, makundi mbalimbali. Hata katika jimbo letu la Tabora ni makundi mbalimbali. Sasa ni zamu yetu, ni zamu yetu sisi tufanye hija, na tukiendelea basi, hija ni Pendeza Mungu. Shughuli zangu zote ninazozifanya zinampendeza Mungu. Tunajikabidhi kwa Yesu. Tunapojikabidhi kwa Yesu, hata tulipofanya njia ya msalaba, tumefuata vituo vyote vya njia ya msalaba. Kila mmoja anajikabidhi kwa Yesu na kila mmoja anamkabidhi Mungu mahitaji yake. Wengine nadhani tunafurahia kwa kuwa tumekutana, tumekusanyika, basi tunashangilia. Hapana, ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya sala. Tunasali, tunamwomba Yesu wa Ekaristi aweze kutuwezesha katika mahitaji yetu yote. Na Yesu anawapenda watoto. Yesu anawapenda watoto. Na Yesu anasikiliza maombi yetu, maombi ya watoto. Wewe ukishamuomba Yesu hakunyimi chochote. Hakunyimi chochote unachokiomba. Katika tulipofanya njia ya msalaba, nani ametoa maombi yake kwa Yesu? Aliyetoa maombi yake au alikuwa anakimbia kimbia tu anakanyaga mawe ya Ifucha? Nani ametoa maombi yake kwa Yesu? Anyoshe mkono. Sikuambii ulimwomba nini. Ni nani ametoa maombi yake kwa Yesu? Hakuna hata mmoja. Ehe, safi. Hebu simama. Njoo hapa. Wewe nasema mimi nilipokuwa nazunguka nimetoa maombi yangu kwa Yesu. Mwingine aliyetoa maombi yake kwa Yesu. Nimesema kwamba Yesu anatupenda. Yesu anatupenda, anapokea maombi yetu. Mwingine kuna kule, njoo. Njoo huku. Huwa tunasema kama wampenda Yesu kaa kimya ili utoe maombi. Kule kukaa kimya ili utoe maombi yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi ni rafiki wa Yesu. Watoto rafiki wa Yesu. Watoto. Haya, wengine waliotoa maombi yao. Kwa hiyo nadhani hata kila mmoja labda alitoa maombi, sasa naona amesahau. Mwingine tena, hatusemi kama wengine hawajatoa. Sasa hawa naona hawa ni mashujaa kwamba tumetoa maombi kwa Yesu. Na baadaye tutaendelea na misa takatifu. Na katika misa takatifu sasa kila mmoja ajikabidhi kwa Yesu. Watoto tuna changamoto nyingi. Pengine pale nyumbani wewe ungependa labda hata kuja hija, basi unakosa fursa ya kuja kwenye hija. Lakini umepata fursa hiyo. Kwa hiyo unasali kwamba Mungu ninakushukuru kwa kuwa wazazi wangu wameniruhusu. Haya, asanteni sana mrudi. Shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu, na tuko mwaka mtakatifu. Mimi naunganisha ule utakatifu. Tumepewa jina safi kabisa, jina zuri, Shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu. Wahusika wa kwanza ni watoto, ni wazazi. Wahusika watatu ndio sisi tunakuja walezi. Tunakuja walezi, mapadri wetu, watawa na walezi wengine ambao wanajituma kulilea hili shirika. Shirika letu la Kipapa la Utoto Mtakatifu, mwaka mtakatifu. Tumshukuru Mungu waliopata nafasi ya hija ya mwaka huu. Mwaka mtakatifu sasa si 2025. Mwaka mtakatifu mwingine mpaka, maana ni baada ya miaka 25. Itakuwa mwaka gani? Wanani wanajua mahesabu? Itakuwa mwaka gani?
Kwa majina naitwa Junior
Pili. Mwingine atasema nilikuwa la kwanza, mwingine atasema lake basi. Kwa hiyo ili tuweze kuenzi mwaka huu, ndio mwaka ambao tuna uhakika huu mwingine basi ni Mungu kwa upendo wake akitujalia tuweze kufika huku mwaka 2025. Nina imani kwamba wakati huu utakuwa mtu mzima na unawaruhusu watoto wako kushiriki mambo yote ya kanisa ambayo unawaalika watoto au vijana, kwa sababu wewe leo ni kanisa la kesho. Unayazingatia hayo matakatifu ili uweze kuendelea katika imani. Katika imani. Kuna wimbo tunaimba katika kipaimara mara kwa mara. Wakati wa kipaimara tunasema imani ya baba zetu, si ndio? Imani ya baba zetu. Maana yake sisi tumerithi imani kwa baba zetu, na wale baadaye katika mwaka mtakatifu ule wanarithi imani kutoka kwetu, na kanisa letu linakuwa imara na linaendelea. Tunaweza kuimba huu wimbo eti imani ya baba zetu. Tunaweza kuimba? Hebu karibuni na wakaribisha. Haya, tukae. Kwa hiyo baba zetu tumerithi imani kutoka kwa baba zetu. Kwa nini kuna shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu? Hili shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu, maana yake malezi ya kiroho yaanze tungali wadogo. Mtoto mdogo anapokuwa hajui chochote kibaya, ni mwema, hakuna aliyezaliwa mbaya. Lakini tusipoanza mapema mambo ya imani, maana yake mtoto anapozaliwa roho yake ni karatasi nyeupe. Hapa kuna nini jamani? Kuna doa lolote? Kwa hiyo roho yako ni nyeupe. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwaminifu. Mungu hajaumba chochote kibaya. Tunaanza na shirika letu la kipapa la Utoto Mtakatifu. Utakatifu ni hali ya Mungu. Mungu ni mtakatifu. Sasa tunapoanza shirika letu la Utoto Mtakatifu, maana yake Injili iwahi rohoni mwako. Karatasi lile ni nyeupe, hakuna doa lolote. Sasa unapoanza kwa sala, unapoanza kumpenda Mungu, unapoanza kumtumikia
Tano, mtoto misionari anafurahia kila anapotoa kitu na pia anapopokea kutoka kwa wengine. Ya sita, mtoto misionari anafurahia utume wake. Ya saba, mtoto misionari anajua kwamba binadamu ni muhimu zaidi kuliko fedha au mali. Ya nane, mtoto misionari anajua kujinyima ingawa ni vigumu kwake. Ya tisa, mtoto misionari anajibidisha kufanya kila jambo jema kwa faida ya wengine. Ya 10, mtoto misionari anawafikiria wengine daima.
Asante sana, tumpongeze mwenzetu ameshajitambulisha na ameonyesha ushujaa wake. Kristu tumaini letu.
Kwa majina naitwa Lucia John, natokea parokia ya Bongomela. Ee mpenzi mtoto Yesu, tunakuchagua wewe leo hii uwe mlinzi na mfano wetu. Kwa msaada wa neema yako tutajitahidi kuwa wapole, wanyenyekevu, watii na wacha Mungu. Tunakushukuru kwa sababu ya mapendo yako makubwa kwetu sisi. Tunakuomba msaada wa neema yako tuweze kuwasaidia watoto wenzetu wengine ambao bado hawakujui na kukufahamu upendo wako, waweze pia kukufahamu na kukupenda kama sisi na wale walio na sisi kimwili. Wasaidie kwa msaada na sadaka zetu. Utubariki ee mtoto Yesu, na upokee sala na sadaka zetu ndogo tunazokutolea kwa ajili yao. Utusaidie ee mtoto Yesu, tudumu kuwa marafiki na mitume wako waaminifu siku zote za maisha yetu. Ee Maria, mama wa rafiki yetu Yesu, uwe pia mama yetu daima. Utuombee sisi na watoto wote maskini. Amina.
Asanteni sana, tuwashangilie wenzetu. Kristu Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Kwa hiyo mtoto misionari wa Utoto Mtakatifu, tuwaombee wazazi, tujiombee wenyewe, tuliombee kanisa letu, tumwombee askofu wetu, tumwombee Baba Mtakatifu, tuwaombee na walezi wetu, tujiombee sisi wenyewe. Ndio kazi yetu, ni kuwaombea viongozi wetu wa dini na tuliombee serikali yetu katika mwaka huu mtakatifu ambao sisi tumepata fursa ya kusali mahali hapa Pahija Ifucha. Tuko pamoja. Kwa hiyo tuwaombee maombi yetu na tuenende tujue kama sisi ni kanisa la kesho. Hayo machache tunayoyapata tuyadumishe katika mioyo yetu, na basi tulitetee kanisa letu kwa njia ya maombi mbalimbali katika sala zetu. Kuna mwenye swali? Mwenye swali? Natumaini tupumzike sasa, alafu tutaendelea na misa. Tumsifu Yesu Kristo. Pahija Ifucha, sifa kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pahija